Hazijaruhusu goli hata moja mpaka sasa.
Yanga hawajaruhusu bao lolote.
Naam, amegeuka nayo ile Clement Mzize anaingia nayo ndani kwa nguvu. Mzize anaingiza ndani kule Pacome Zouzoua! Imewachukua dakika 3 tu na sekunde kadhaa na sekunde kiduchu. Wananchi wanatangulia kwenye uwanja wa Highland Estate Baruku Mbarali mkoani Mbeya. Nguvu kubwa akitumia ile Clement Mzize na kuitoa kwa profesa wa boli wanamuita Ivory Coast, wabongo wanamuita Zidane. Pacome Zouzoua, kazi kubwa kwelikweli amefanya ile. Clement Mzize ameweka ndani, aliyopata na yeye akaweka ndani.
Kabisa alifanya makosa Juma Saidi Nyosa wakati anamsindikiza Clement Mzize. What a vipas, what a finish anachokifanya Pacome Zouzoua, anapachika bao lake la pili na bao la kuongoza kwa upande wa Yanga akitumia mguu wa kushoto, pressing nzuri kabisa, utulivu wa hali ya juu. What a vipas ambaye ametengeneza Clement Mzize, anawatanguliza Yanga katika dimba la Highland Estate.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.